Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipinga vikali biashara inayofanywa kwenye madanguro. Hizi ni biashara ambazo zimekuwa zikikiuka maadili. Sasa bila shaka utakuwa umeshuhudia namna ambavyo madanguro ya Mwananyamala yalivyovunjwa. Lengo ni kutokomeza biashara zinazofanywa kwenye madanguro hayo. Sasa leo tumeamua kuja uwanja wa Fisi, sehemu ambayo pia ina madanguro mengi sana, na hapa tumekutana na mdada huyu ambaye pia ni muhanga. Huyu bwana anajihusisha na biashara hizi. Tumemwambia afunike uso wake ili tuweze kufanya mahojiano naye, atuambie nini sababu ya kujiingiza kwenye biashara hizi, lakini pia je, anafikiria kuacha hizi biashara ili aweze kuishi kwenye maisha ya kawaida. Dada, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Sawa. Hapa ni wapi?
Uwanja Fisi.
Okay. Sawa. Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 23.
23.
Eh.
Ni lini ulianza kuwa hapa uwanja wa Fisi?
Mi hapa ni mzaliwa hapa hapa, ila nimeanza kujishughulisha na matatizo haya kwa kuwa mume wangu alifariki.
Una miaka 23, ulishawahi kuolewa?
Hapana, nimezalishwa tu.
Ulizalishwa.
Eh.
Sawa. Hebu tusimulie kiufupi, ilikuweje ukajikuta umeingia kwenye hii biashara ya kuuza mwili?
Mimi nilikuwa sio mfanya biashara hiyo kwa kuwa mume wangu alifariki, kajikuta nikaingia kama hivi. Rafiki yangu ananiambia twende kwenye maklabu, katuenda kwenye klabu tunakunywa bia, tuna enjoy. Mtu akinitaka rafiki yangu ananiambia, "Oh, nenda naye usiogope." Mimi kanaogopa siku ya kwanza. Hivyo hivyo najitahidi naenda naye mpaka nikamzoefu. Kaonja fisi kama hivi, mtu akija 3,000, 2,000 naingia naye naruka naye. Eh.
Sawa. Kwa kumbukumbu zako ni ulikuwa mwaka gani ambao ulianza rasmi?
Ilikuwa 2015.
2015.
Eh.
Una miaka mingapi mpaka sasa kwenye hii kazi?
Na tatu.
Yaani wewe una miaka 23.
Eh.
Kwenye kuuza mwili umedumu kwa muda gani?
Sina kama miaka 3 hivi, maana nimemaliza shule darasa la saba, nimemaliza shule 2014. Yeah. Eh.
Ndugu zako wanafahamu kama unafanya hii kazi?
Wachache wanafahamu, wengine hawafahamu. Yeah.
Wao wanasema nini?
Hata sasa watasema nini kama hivi na watoto wanataka kula nini, si unajua familia tena. Hawezi kustendia vitu vyote watoto wewe. Hapana, matumizi mengine unatakiwa ujitegemee mwenyewe. Eh.
Sawa. Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja
Sawa. Ulimpatia wapi?
nilimpatia hapo ambapo nilikuwa na mume wangu.
Wewe ulivyokuwa na mume wako ndio ulipata wewe mtoto.
Eh.
Sasa dadangu, mimi nataka jibu moja. Kwa nini unajiuza?
Najiuza kwa changamoto za maisha kama hivyo nilizokutana nazo, mpenzi wangu amefariki, nikasema takula nini na mtoto kama huyu, njia rahisi kama hivyo ndo marafiki zangu wamenishauri fanya hivi, njia nyepesi hivi na hivi, hela ya haraka yani. Eh.
Huyo mtoto ambaye anaongea ni mtoto wako?
Hapana. Eh.
Sasa kwa nini maeneo kama haya na watoto wanakuwepo?
Ndo maisha yetu tulozoea kama hivyo yani. Mtu unakuta anadanga hapo na mtoto yupo hapo kalala, maisha yanaenda. Yeah.
Unaweza ukatusimulia siku ya kwanza ambayo uliamua sasa kwamba unaanza rasmi, ilikuweje na wateja walikuwa wakija na ni kwa namna gani mnaelewana?
Siku ya kwanza naanza kuingia kwenye kazi hii, nilikuwa na rafiki yangu, tukopo klabu, nikapata mteja mmoja 30,000 kulala. Ila huyo mteja kwa kuna vipengele aliniletea uni fulani, hela hajanipa. Nikarudi kwa rafiki yangu nikamwelekeza hivi na hivi, akasema hivi, huo ndo mwanzo, ndo unakomaa hivyo hivyo kidogo kidogo. Kweli nikanakoma hivyo hivyo. Siku nyingine nalala na mtu anipe hela yangu, naamka asubuhi narudi kwangu. Siku nyingine na wenyewe akijichanganya na aibia, maisha yanaenda.
Kwa hiyo mteja akijichanganya unamuibia.
Eh. Yeah.
Ni unaweza vipi kufanikiwa ambako unamuibia?
Yani hata yani kama hivi tumetoka klabu, tumelala kulala 30,000, tumeelewa wote, labda ipo maji sana, kapitwa na usingizi kalala. Mimi naingia mfukoni na msachi na mwacha guest kalala, naondoka. Siku nyingine mwenyewe hapo hapo yupo, Namfokoa, natoka nje, naondoka namwacha ndani.
Akiwa yupo amelala ndo unamfokoa?
Akiwa kalala kazima na uwezo wa kumfokoa, yupo macho hivi chumbani tunafanya mapenzi, kanikia swali hapo namchukulia hela kiulaini tu, na yeye mwenyewe bila kujua, paka akitoka nje akijua mimi muda huo sipo, nishaondoka.
Hajawahi kukamatwa?
Nishawahi kukamatwa.
Ilikuweje?
Siku ya kwanza nimemfukua mchati nilikamatwa, tulipigana humo ndani hatari. Yeah.
Na ni kwa namna gani sasa mnajikinga na maradhi?
Tunatumia zana kondomu kama hivi. Mbona tushajitolea. Wengine wanakuja na dau kubwa, ukiangalia una hata 100, una jelo. Mtu kakutajia 30,000 yeah.
Sawa. Kwa akisema hivyo nakubaliana naye.
Nakubaliana naye.
Mtu mmoja akija akitaka kukutumia ni shilingi ngapi?
3,000.
Huoni kama ni pesa ndogo na unatoa utu wako
Pesa ndogo ila ina mafanikio. Sasa mtu mmoja akija labda mfukoni anasema ni 3,000, mfukoni ana 40,000, yote inakuwa ya kwangu.
baada ya kumwibia?
Yeah.
Serikali inakataza kufanya biashara ya kuuza mwili, na kama umeshuhudia ni kwamba kuna madanguro ambayo tayari yameanza kuvunjwa. Wewe una lipi la kusema?
Kwangu mimi na la kuongea kwa serikali. Kama hivyo wanatuvunjia madangulo, wengine tunategemea hapo hapo wanaitu kuwasomesha, kula hapo hapo. Basi watu kulipa kodi, watutafutie hata ajira ndogo ndogo, watu inue. Wachapakazi tupo sisi vijana wadogo tu, ila ndo tunataka hela ya kirahisi, lakini wakitutafutia biashara tunaweza kuacha mambo haya tujazaliwa nayo.
Kama biashara gani unaweza ukaifanya?
Mjasiriamali, kukopesha sabuni labda tuna nini hivi, losheni nini, vichupichupi nakopeshana wenyewe kwa wenyewe mtaani tunaingia. Kuna kazi nyingi mbalimbali, malishe tunaweza kufanya. Sisi ni watu wa kike. Sio pana kazi hii hatupendi, ila ndo tutafanyaje? Yeah.
Ni changamoto gani kubwa ambayo ulishawahi kukutana nayo hapa ukiwa kwenye shughuli zako?
Changamoto moja tu nilikutana nayo hapa. Kuna siku nilichukuliwa nilipelekwa Mbezi. Sikugewa hela yangu wala nini. Nilipigwa nao makaka, sitosahau. Nilienda na mmoja lakini kama 100,000. Kwenye chumba kimoja alinipiga, nilikuja kutetewa na mtu mmoja ambaye ni mwenzao. Yeah.
Lakini kuna wanawake wengi ambao ni wadogo kama wewe, wao wanajishughulisha, wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Kwa nini huko nyuma ukufikiria at least kuwa mfanya biashara ukaenda moja kwa moja kwenye kujiuza?
Yaani unajua yani ndo ushaso na maisha, yani nilikupuka tu kimawazo. Yeah. Vishawishi kama hivi rafiki yangu baa hivi na hivi. Ndio hivyo nikajikuta na mimi naingia kwenye kundi hili la majangili.
Sawa. Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Na nilikuwa namuomba Mama Samia Rais atusaidie sisi vijana wake, tutafutie ajira, atuangalie na kwa jicho la pili. Ya hivyo.
Sawa. Utaacha lini hii kazi?
Kazi hii ina mwisho, sio ndo kama watu waache, hamna, ina mwisho. Unafikia stage mtoto anakuwa mkubwa, anakuwa anaelewa mazingira haya, mamangu anatoka usiku anarudi asubuhi, hivi na hivi, anaenda wapi, anakuwa anakuchunguza bila mwenyewe kujua yani. Nafikia stage unaweza ukaacha, ukaishi na familia yako ukatulia. Yeah.
Sawa. Hapa pia patakuja kuvunjwa. Kwa nini hujaondoka mapema?
Nitaondoka sasa, bado hajaingia, tunakaa ni kichuga chuga, yani kama jana walikuja na madefender hapa tukawa tunakimbizana, kumbe walikuja na mambo yao basi.
Sawa. Unawaambia nini vijana wengine wadogo kama wewe?
Na washauri wasiingie kwenye kundi kama hili. Yaani watulie, wapige kazi kama watoto wa nyumbani, wakae na wazazi wao vizuri, waelewane, wapige kazi. Ushauri wangu yani wasiingie kwenye mkumbo huo.
Mara ya mwisho kupima ukimwi ilikuwa na lini?
Ilikuwa ni juzi tu hapo walikuja na afya.
Matokeo yakoje?
Matukio yangu vipo vizuri, nikaambiwa nijilinde. Hivyo.
Basi acha hii biashara.
Sasa mjomba, unaachaje kati ya ajira hauna, mtoto anataka shule ambapo kusoma, ada ya kodi, unafanyaje?
Mikopo ipo kwa ajili ya wajasiriamali.
Mikopo ipo sasa, unarejeshaje mkopo wa watu ambapo huna hata cha kufanyia kazi, kuuza vitumbua barabarani huna. Kazi unategemea kwenda kusimama barabarani road, Ndo kazi yote tunaitegemea. Unakuwa tena kibiashara, unakopesha sabuni, najua leo nimemkopesha mtu sabuni mtu fulani watatu wanne. Ikifika Alhamisi naenda kuchukua kwa mtu fulani na mwenyewe labda na akiba yangu ile naongezea, maisha yanaenda na rejesho la watu.
Swali la mwisho, kwa hii hatua ambayo serikali inachukua kuvunja madanguro yote, wewe unaona vipi? Mmeonewa au serikali iko sahihi?
Kwa sisi tunaona serikali kama mtoni, siseme sahihi. Kwa sababu wengine hapo hapo tunasomesha watoto, hapo hapo tunapata mazingira kama nilivyokuambia, yani watu angalia na kwa jicho la pili, tulikuwa tunawaomba hivyo.
Sawa.